Ndio kafumaniwa. Yani ndio hivyo. Wanamtaja kabisa Mama Latifa, yule mama yake mkwe Khadija, alokuwa na manyonyo Khadija akamponyesha. Utalipisha mambo mangapi? Leo atakusingizia wewe kama hivi malaya, umetembea na mume wa mtu. Kesho atakusingizia wewe mchawi. Kesho kesho kutwa kutafanya hivi. Wote wale utaenda kwa nani? Kuwalipishia.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii hukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija. Unajua huyu dada ndio yule ambaye miguu yake ilioza baada ya kumsaidia mama yake mkwe. Sasa hizi wamefika mbali mpaka mama yake mkwe naye amekuja amefumaniwa tena. Tupo hapa kupiga naye story kidogo. Vipi kwanza dada?
Safi, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Vipi hali ya miguu?
Mimi maendeleo yangu mazuri, namshukuru Mungu. Sijambo kabisa sasa hivi.
Kifupi umepona?
Nimeshapona, nipo vizuri.
Vipi bwana, umeyapata haya yanayoendelea mtaani?
Ndugu mtangazaji, nimeyapata. Wanasema wenyewe ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, na kweli yale ya Firauni yameonekana. Yaani mama mkwe sio kufanya vile, na mimi nilishaongea toka mwanzo. Kisasi hakilipwi kwa kisasi. Lakini mama mkwe kaamua kisasi akilipe kwa kisasi. Yeye kama mama mtu mzima, hicho kitu akipendezi kiukweli. Akipendeza hata kidogo. Anatuaibisha sisi, mwanae alomzaa pia anamwaibisha. Juma naye akija kusikia huko alipo, wanafikia anamtengenezea picha gani?
Yeye anasema ajali.
Sasa wewe upumbavu. Yaani wewe unajua yule mshipa wa aibu ushakatika? Kitu kama hicho. Kwa sababu mwenye mshipa wa aibu uliokamilika hawezi kufanya vitu kama vile. Lakini mimi najua kabisa yule mshipa wa noma hakuna. Yaani pale upo mshipa wa poa tu. Sasa ukiishi kwa mshipa wa poa inakuwa sio vizuri. Unafikiri dunia itakuangaliaje? Umma wenyewe hapo uliokuzunguka utakuangaliaje? Aibu mtupu. Kile kitendo sio cha kufanya sawa. Umesema oh, nataka nilipize. Sawa, kalipiza, lakini nyumbani kwake. Hivi ana akili timamu? Nyumbani kwa mtu unaingia, unatumia ujasiri gani wewe wa kuingia? Oh, hata kama unasema oh, maana nimemsikia oh, ujasiri kanipa mwanamume. Mwanamume siku zote kama mtoto tu. Unavyotaka wewe mwanamume atakifanya. Haya ndo angekuwa ndo mama nani yani kategesha vitu vibaya ambavyo ukiingia tu unapigwa shoti. Sikaanguka yule mama. Sikaibika yule mama. Utaingiaje ndani kwa mtu? Fanya mambo yako, sikatai, kwa sababu labda na machungu yake mwenyewe. Lakini ingekuwa wakutana hata sehemu. Hiyo mbona ipo, unakutana naye sehemu mnamalizana. Lakini sio kama hivyo. Haya mtu majigambo ambayo hayatakiwi. Mkilogo matokeo yake mnatusumbua sisi akili zetu. Sawa, unapata maumivu wewe kama unavyodai, lakini mimi naumia kama mama yangu mkwe. Siwezi nikakuacha unateketea, mimi nikakuangalia. Nikatumia busara, nikakutengeneza vizuri. Ni na mimi mwenyewe nimepata adhabu haya, na mimi nikatembea na Baba France. Kwa sababu Mama France kaliloga miguu. Haiwezekani. Mimi na akili zangu timamu siwezi kulipa ubaya kwa ubaya. Yeye mama angetakiwa awe na subira tu, aombe Mungu wake alivyopona vile, afanye mambo mengine. Lakini kaona ta ngoja sasa hivi nafikiri kauzima, huu ndo kauwasha. Yaani huu ndo kauwasha kabisa kwa Mama France. Sijui Mama France atafanya kitu gani kingine kipya. Hapa tunasikiliza, tunatega masikio. Mama France atafanya kitu gani kipya? Yaani kwa kweli nasikitika sana ndugu mtangazaji.
Wewe taarifa hizo unapozipata kwanza ulikuwa wapi?
Hizi taarifa bwana nimezipata nikiwa hapa ndani, kwa sababu leo sikujisikia kabisa kutoka. Sikujisikia kutoka, kuna mambo ya mama yangu ya hapa na pale. Kuhusiana na wewe mama Hasani wake. Kwa hiyo nimekuja tu hapa ili kuhakikisha hayo mambo kweli yanaendelea. Umeona? Lakini sasa ndo nimekaa toka hapa, toka asubuhi nipo tu hapa. Umeona? Mpaka nimemaliza kula. Yaani hapa ndo nimekuja wewe hapa nimeshamaliza kula ndo nimekaa nakuja kunioji mambo kama hayo. Nimesikia kwa mazogo babani. Ndio kafumaniwa. Yaani ndio hivyo. Wanamtaja kabisa Mama Latifa, yule mama yake mkwe Khadija, alokuwa na manyonyo Khadija akamponyesha. Nikasema nini tena? Sikutaka hata kwenda maana hiyo ni aibu. Sikutaka kabisa nionekane maana pale hata waandishi wa habari walikuwepo.
Okay.
Sasa nafikiri nikionekana mimi sura yangu pale, watasema wote wale wale. Sikukanyaga, nimeogopa kuchukuliwa na waandishi wa habari.
Mama, kiki kitendo anachoenda kukifanya mama mkwe, labda kwa kuwa mwanzo walimsingizia, si ni kweli walimsingizia lakini?
Sawa, mwanzo walimsingizia. Binadamu utalipisha mambo mangapi? Leo atakusingizia wewe kama hivi malaya, umetembea na mume wa mtu. Kesho atakusingizia wewe mchawi. Kesho kesho kutwa kutafanya hivi. Wote wale utaenda kwa nani? Kuwalipishia kisasi kweli? Visasi havitakiwi na Mungu akuandika visasi. Usitende maovu kwenye maovu, tenda mema kwenye maovu, utapata thawabu zako mbele.
Lakini yeye kaamua kuforce yani kwa haraka haraka. Mimi najua kama mama katumia hasira. Yule mama mkwe kweli mimi nakwambia katumia hasira. Kwa sababu nimefanyiwa hivi na mimi nikafanya hivi. Hasira hasara siku zote.
Kama hivyo sasa imekuwa aibu.
Aibu na sio aibu tupu. Hiyo vita mbele inakuja. Hiyo ni kimya kimya, sijui itakuwaje. Atajipanga vipi Mama France, atakubali vitu kama hivi? Na akashasema atafanya kitu. Sasa tunajua kitu gani atakifanya. Yaani kwanza yani aibu. Kwanza hata Latifa mwenyewe namuonea hata huruma. Sijui hata lini nini ataenda kumwangalia wifi yangu. Hali aliyokuwa naye sijajua.
Kutoka kwenye matatizo anaingia kwenye matatizo.
Yaani ametoka kwenye matatizo anarudi, mama apumzike basi, amwangalie binti yake, mama anaswapuka. Matokeo yake ndo kama hivi kufumaniwa tena nyumbani kwa mtu. Mama una roho. Mama una roho, hata sisi hatuwezi. Sisi hatuwezi, lakini we mama kiboko. Sijawahi kuona mama kama wewe, unajizima data sana.
Unaonaje kwamba inawezekana walikuwa na mahusiano tangu mwanzo au yameanza baada ya huyu kuugua kwanza?
Haya bwana, mimi naona kama mwanzo. From nowhere tu nimeenda mke wako kwanza unaanzaje? Odi au unaanzaje? Unaanzaje kumpigia simu? Hata kama yeye alisema oh kapigiwa simu. Lazima angejiuliza, Baba Francis unanipigia simu nije wapi? Na nije kufanya nini?
Nyumbani kwangu.
Siji mimi. Una shida gani na mimi? Mtu ambaye yani mama mwenye msimamo, lakini namzungumzia mama mwenye msimamo. Siji mimi, unataka nini? Mke wako mwenyewe kashanivimbisha maziwa, alihisi mimi natembea na wewe. Leo tena unaniita ili iweje? Mimi siji. Nitafuta sehemu labda nikusikilize unachotaka kuongea. Lakini njoo mara gambia kijiko mara moja. Unaenda kwa watu. Yaani ile njoo tu, hujui shida gani unaitwa. Labda unaitwa kunyongwa. We mama. Labda anakuitia kunyonga Baba Francis. Wewe ukujua. Unajua mahaba tu. Muda wote mahaba. Hivi sasa hivi kuna mahaba. Ukifanya maovu sasa hivi mawili unaweza ukanyongwa. Uko andafia hata kunyongwa. Adozumu Baba Francis mbona tuna yeye anavodai hawana mahusiano. Kama hawana mahusiano Baba Francis alivyopiga simu, kwa nini kaja haraka haraka? Mwanamume tu ghafla nipige simu, Khadija njoo sehemu fulani. Hata kama nakujua lazima nitakuuliza kuna nini? Kuna shida gani nije? Niambie kidogo afu mimi nitakuja. Nidanganye basi, ananidanganya kidogo kwenye simu, nitaenda kumsikiza kabisa hivi uso kwa uso. Lakini wewe Baba Francis, Mama Latifa njoo, huyo unaenda, utakufa. Siku nyingine utakufa. Usikae kutega sikio kwenye simu, simu inaingia hii, sijui nani, unaenda utakufa. Mimi kweli nakwambia wewe mkubwa mzima, lakini wewe mkubwa kumbe sometime unakuwa unakosea. Hilo umekosea mama yangu. Mama yangu mko umekosea. Utakuja kufa siku nyingine. Na kama hamna mahusiano, kwa nini ulienda muda huo umepigwa simu kwa watu umeenda? Hawa mimi naona hawa wanatuchezea mchezo. Ndugu mtangazaji, huu mchezo wanatuchezea.
Walikuwa na mahusiano tangu mwanzo.
Itakuwa sema bado hawajawahi ile kukutana labda kimwili. Sijajua wenyewe, lakini mahusiano tu ya kuchekeana, sijui kutongozana, hata kushikana inawezekana yalikuwepo, ila alikuwa hawajakamilisha mambo. Sasa ndo leo wameenda kukamilisha hayo mambo.
Na vipi sasa hivi saizi fumanizi limetokea, huyu mama mkwe anaweza kaacha tena au inawezekana kaendelea kwa alivyo zile tabia zake?
Sijajua kama ataendelea au la. Mimi nahisi anaweza kaendelea labda ili kuzidi kumkomesha nani? Mama France. Na Mama France, je, atalichukuliaje hili swala? Kashasema atampigia simu babu yake. Unajua atafanya nini? Unafikiri anaweza kumtia hata uanisi mume wake? Akimtia uanisi mume wake, mamangu atamtaka tena yule mwanamume? Hatuweza kumtaka. Labda afanye hivyo alivyoamua yeye kufanya. Lakini akimuacha wataendelea.
Inawezekana kweli Baba Francis akawa anampenda mamako mkwe, basi tuache hii habari ya kusema labda kufumaniana au malaya na nini. Inawezekana akawa anapendana kabisa, labda hata akiachana na Mama France wakaoana.
Hapo kwa kweli naisemea nafsi ya mtu itakuwa. Kwa sababu mama mkwe angekuwa anapendwa Mama France kipindi kile kile alivyohisi, alivyokuwa anaondoka Baba Francis, sijui ndo alikuwa anaenda kwa mama kimya kimya. Matumizi sio aache nyumbani, alikuwa anaenda kwa mama kimya kimya kipindi kile kile, mapenzi bado moto moto, ndo Mama France angeachwa. Lakini alikuwa anaenda kwa mama, anarudi huku. Anaenda, yani alikuwa kama anayumba. Kwa hiyo sidhani kama kuna mapenzi ya kweli, sijajua, kwa sababu hiyo mioyo yao wenyewe, nafsi zao wenyewe, sijajua.
Inawezekana hakuna lolote, labda Baba Francis naye anataka tu hivyo, baada ya muda wataachana, lakini sasa itakuwa aibu kwa mama.
Mimi naona kama anataka kumzalilisha mama mkwe yule Baba Francis. Hana mapenzi ya dhati kiukweli.
Angekuwa na mapenzi ya dhati kipindi kile kile ninavyokuambia moto moto na mama yangu mkwe, kama ilivyokuwa imevuma kipindi kile kile ndio ilikuwa mambo moto moto, na wao wangefanya kitu moto moto. Baba France, yani mama angemdhibiti Baba France asirudi tena kwa Mama France, lakini alirudi.
Bado wapo pamoja hivyo tu, amefumania lakini wapo pamoja.
Lakini wapo pamoja. Umeona sasa? Ingekuwa vile alivyofumania Mama France tena Baba France, bwana mimi sikutaki. Ushaniona mimi sasa hivi nipo na Mama Latifa, wewe fanya yako, beba vilago vyako, kama watoto waachie Mama Latifa nitamuoa atakaa. Lakini alichokifanya mwanamume nini? Sikatulia tu, kanyamaza kimya. Aibu imemjalia kainama. Hamna mapenzi. Walitaka tu kujichafua wenyewe wote. Baba France kajichafua na Mama Latifa kajichafua.
Nyinyi vipi aibu kwenu sasa?
Aibu tunayo. Na ndio maana hata ilivyotokea mimi nimekaa tu ndani, kumbe ndo kaamua kufanya hivyo. Lakini kama angenisikiliza mama asingefanya hivyo. Kweli mimi ninavyokuambia ndugu mtangazaji, mabaya yalipo kwa ubaya, mabaya yanalipwa kwa mema. Tenda mema, mmoja ataona aibu, malipo yako utapata huko mbele kwa mbele kwa Mungu. Lakini mama, kwa kweli mama yani ana roho gani? Sijui mama wa design gani? Hata kama Tanga gani anawaibisha wenzie? Hivi Tanga ina tabia kama hii? Hata wenyewe wakisikia hao watu wa Tanga yani wataongea maneno hata ya kumkufurisha ili mradi apate kuzulika. Kwa sababu eti Tanga ndio uharibu vitu kama hivi. Hata kama mtu amekuloga kwa mazanio, lakini unatakiwa usifanye vitu kama hivyo. Haya ndio kamkuta live. Sijajua Mama France rohoni mwake kaweka fungu gani la kufanya. Akishamuweka kitu yule, mimi sitohitajika, ndo nilishakataa toka nyuma. Mama akipata tatizo mama Latifa, mimi itakuwa halinihusu. Hilo litakuwa lake kwa sababu langu hakulihusisha.
Lazima unamwonea huruma mama yako.
Kwa hili hata simuonee huruma. Simuonee huruma. Mume anauma. Mume anauma. Ajue wazi kabisa mume anauma. Mama nani kaumia unajua. Mama France kaumia. Ndio hivyo tu kwa sababu ni jasiri shupavu. Lakini ingekuwa mwanamke mwingine ni kulia tu kutwa nzima. Ungemkuta macho yamevimba. Lakini aka jasiri sana yule mama, namsifu. Lakini naendelea kumtia moyo Mama France. Namtia moyo avumilie, haya mapito tu yatapita, na asifikirie kama Baba France atakaa na Mama Latifa. Hiyo aondoe kabisa. Baba France atabaki kuwa baba wa Mama France tu. Basi.
Na ugomvi wenu wewe na yeye Mama France.
Na ugomvi wetu mimi na Mama France, kiukweli Mama France mbaya yako ushamjua. Na hata umfanyeje, hata umuoteshe jicho moja lisione, sijui pua moja pua ipinde, sitomsaidia. Kwa hicho alichokifanya, sitomsaidia. Ila ninachokuomba dadangu, mimi naomba uniache. Mimi kuanzia leo nimejivua hivyo. Sitokuwa na mama mkwe. Hiyo kazi kwenu. Na mimi naomba uniache, usinigusie kwa chochote. Nyie endeleeni tu mabifu yenu huko. Mimi naomba, mimi ndugu msikilizaji tu na mtazamaji kama mnavyoniona. Lakini sitohusika kwa chochote Mama France. Kwa hiyo dada yangu, kwa hilo kwanza pole, na pia unisamee kwa yote ya nyuma na kwa pole lilokukuta.
Ulimsaidia mtu lakini anaonekana ni mtu ambaye hana shukrani.
Hana shukrani mpaka leo, matokeo yake kafanya kweli. Sasa najua kweli, ajui kama kweli na hasara. Itampata hasara. Mwacha ajitambe, oh, sasa mimi nifanye nini? Kanisingizia, umesingiziwa mangapi toka bado upo tumboni kwa mamako? Upo tu tumboni kwa mamako, analia kweli mtoto, sijui itakuwaje hii toto. Haya, ulimlipishia mamako akiwa tumboni? Hujamlipishia. Kwa hiyo kama kusemwa hiyo ipo, mtu anasemwa toka tumboni kwa mamako mpaka unazaliwa toto hili hivi na hivi na hivi. Mbona tulipishi baya? Haya, mimi langu jicho na ndugu mtazamaji tu. Basi.
Vipi sasa wewe unafikiria huyo mama atakusamee kweli Mama France? Maanake naye naona kama bado ana kinyongo, naona kama wewe ndio ulimsaidia apone, sasa labda ndio umesababisha akatembee na mume wake.
Kama anajielewa kwa hili Mama France atanisamehe. Kama anajielewa kwa hili atanisamehe. Kutokana na nini? Kashamjua mbaya wake. Alikuwa anakataa, leo kamfumania, macho yake yameona, masikio yake yamesikia. Kwa hiyo kama atakuwa mimi mbishi kunisamehe atajijua mwenyewe sasa na yeye. Mimi hapa, yani mimi dakika ya mwisho tena ndugu mtangazaji, nikitoka hapa kesho naenda tena kwa Mama France. Nikienda kwa Mama France na Mama France, kwanza pole yalokukuta. Haya, nimekuja Mama France. Naomba unisamehe yale yote yaliyopita, mbaya yako ushamjua. Mimi naomba uniache. Jibu atakaonipa na mimi ndawajuza.
Lakini wewe kwa kifupi ugomvi naye saizi hutaki tena.
Sitaki ugomvi na Mama France. Sitaki kabisa ugomvi na mama. Na wasiniingize. Na wala sitomsaidia mtu yoyote kiukweli. Nataka nikae na amani maana nishateseka sana. Toka Khadija naanza kwa Khadija mpaka leo. Mateso juu ya mateso. Sijaona mafao yoyote ndiye ninayopata mimi. Sijaona manufaa yoyote ninayopata. Zaidi zaidi tu lawama mtaani, fedhea mtaani, magonjwa yananiandama, nimechoka. Mwili wangu umechoka kuandamwa na maradhi, kuandamwa na maneno. Na ndio maana sasa hivi nataka kujivua, niishi tu maisha yangu ambayo nayajua mwenyewe. Basi.
Neno moja kwa huyu mama yako aliyefumaniwa.
Mimi nachotaka kumwambia mama, hujafanya kitu. Malipizo sio mazuri kibinadamu. Ungetakiwa ukae utafakari kwanza, hata kama umesingiziwa, ungejitahidi uvute subira, ufikirie kwanza. Hata ungeenda hata kuomba ushauri hata kwa wakubwa wenzio. Jamani mwenzenu hivi na hivi nifanyeje? Wangekushauri umekurupuka mama.
Okay, asante kwa muda wako.